Yoyote. Ndio nikajua kwa nini wachezaji wa Simba baada ya Yanga kufa goli tatu na Dodoma Jiji wakashangilia sana.
Kweli hata
Na uono wa kuweza kuona kama Igo.
mmeenda kumpima wapi?
Ndio tumuulize yule profesa wa Marekani wa chuo kikuu. Chama kucheza Yanga kwa quality anaweza kucheza hawezi.
Kwa nini?
Hapa pasi moja Kisarawe. Kaikuta Kimbangulile. Pamba anacheza mechi moja tu katika mechi zote alizokuwa nazo. Anasubiri mechi ya Simba tu. Kwingine kote wanampopoa kama maembe. Wanampopoa tu.
Kwamba wewe mtafute Chama.
Si rafiki yangu. Yeye mwenyewe
Kwa lazima uniongope ongope.
yule rafiki yangu mimi.
Ah.
Hakuna rafiki yake mwingine yote zaidi yangu mimi yule. Ndio mpira wa Simba.
Wewe unataka mchezo dakika ngapi?
Hata 120 tuburudike sana.
Yaani nyie ligi wewe unacheza dakika 120.
120. Yaani mechi yote anakuja kucheza na Simba tucheze 120. Unamtegemea sana nianze naye nani?
Azam. Azam.
Tena na hamu naye. Yeye nitamfuturu. Azam nataka ni mbili tatu kaichukua Mkongo. Kasogea nayo kama anataka kudondoka na miguu mirefu hiyo.
Gifte.
Kaipiga ndochi. Imeenda imo.
Mbili.
Nani walitaka kupushi, kutaka kujidanganya wapushi. Wapiga ngoma moja imekwenda kugonga mwamba, akamwambia haina shida. Kuna mtu mmoja akaenda kuatisha kagongesha mwamba, akamwambia na hizi tunazijua. Kagongesha mwamba moja.
Alikuwa anaitamani Simba kweli.
Nani?
Chama.
Si ndio maana sasa au nitoe siri leo.
Toa, toa shemeji.
Nitoe siri.
Toa.
Shinda anakuaga ana miwani ya jicho moja. Anakuwa anachungulia utumbo mnene au mwembamba. Unaelewa? Fundi saa kujua hivyo kasha ashindwa. Kwa sababu kama anataka kwenda kama anataka kumfuata Lanzman, kama anataka kwamba anamuuliza Lanzman unaniita? Maana anarudi katikati anakuja kuweka kushoto na kupeleka kwenye 90. Nani?
Una goli.
Mimi nakwambia yule mtu ana balaa. Wakati anasema Mwenyezi Mungu kaumba viumbe vinne tu, watu wengi hawakunielewa.
Kweli mimi mwenyewe nimekuelewa.
Hamkunielewa. Leo jina la kocha wa Simba umelijua. Analisema temka vizuri huyu ana Steven, anasema Steven Barker kutoka South Africa. Kumbe alikuwa anafanya makusudi. Hizi sita ikafanya mambo makubwa sana.
Kwa hiyo yule Mpanzu uliyesema kwamba hafanyi vizuri kwa sababu anataka aende Yanga, umemuona lakini?
Mimi yule mtu simkubali. Haki ya Mungu na hapa kwa Mungu wangu aliniumba na leo Ijumaa, kama ningekuwa na nafasi kwenye klabu ya Simba nilikuwa namuuza Mpanzu. Dakika moja tu nilikuwa namuuza.
Kwa nini? Iwe kwa haki ama udhulumishi, mashujaa lazima afe. Tena ulikosea mwanzoni ukasema Julio afe. Wewe mzee.
Jana hakuna mkate mgumu kwenye chai ya rangi. Jana Jamhuri baada ya mpira anapiga makofi mwenyewe. Wanamwambia vipi? Leo jina la kocha wa Simba umelijua? Analisema temka vizuri huyu ana Steven, anasema Steven Barker kutoka South Africa. Kumbe alikuwa anafanya makusudi.
Shemeji, wewe TV gani wewe unaangalia?
Jana Jamhuri kwa mpole baada ya filimbi ya mwisho. Anasema nimecheza Simba lakini sio kwa quality hii.
Shemeji, hebu niambie kwanza, TV gani ambayo wewe unaangalia?
Ya kwangu. Oh, shida wewe ufuatilii. Jana
Shemeji, nijibu kwanza, ni TV gani ambayo wewe unatumiaga?
ya kwangu. Mimi na wanaita ni TCL Hitachi. Si ndo kampuni ndo amechukua jina jipya wale. TCL ni Hitachi wale.
Ndio Hitachi.
Ndio Hitachi wale. Sio wamechukua teknolojia wale nani?
Hii na unaangalia hii ambayo unaangalia sisi.
Ile ni Hitachi ile. Ya kisasa kabisa blaza. Ya kisasa kabisa.
Sasa hiyo interview uliona wapi? Anasema kwamba
Na shida nyinyi mpira ukiisha mnatawanyika kwenye TV. Nyinyi mkishapata goli mnatoka nje kwenda kushangilia, lakini kaeni mpaka mwisho kuna vitu. Nani?
Kwa wale
Wewe kaguse nani TCL uone. Waguse Hitachi wale uone.
Kwa shemeji akazungumza kabisa kwamba huyu anaitwa Steve
Jana yani jana kamuita Steven Barker na kweli nilisema maneno hayo raia kutoka kumbe anajua alikuwa anafanya makusudi jana.
raia kutoka South Africa.
Kamfungia jana booster ambazo si za kawaida. Ndio jana nimegundua timu ya Simba ni ngumu kuifunga, ni ngumu.
Umegundua kama Simba ni ngumu kuifunga.
Simba ni ngumu kuifunga, Simba ni ngumu.
Kwa nini?
Yaani ni ngumu sana.
Kwa nini? Kwa nini?
Jana nimejaribu kuona kitu kipya. Simba wanacheza mfumo mmoja wa nani? Wa bimu. Bimu unajua?
Bimu ndo nini?
Bimu ya ile ya kubwagia zege, ile ya kufunga ile zege.
Bimu ya kufungia zege.
Bimu ile nondo ukisua na suka tunaita bimu ile.
Ndio. Zile nondo zinasukasuka afu.
Zinasuka suka zile.
Ndio.
Kwa sasa huwa huwezi kuziweka stance ndefu, lazima uzisuke kwa nondo, kwa waya ili zikae vizuri. Ndio mfumo wa Simba unaocheza. Ukiangalia Simba nyuma wako wengi, ukija pale katikati Simba wako wengi. Kwenye kushambulia Simba anakwenda idadi kamili. Yaani hakuna mwanya ambao unaweza ukaupata sasa hivi kwa Simba wewe ukaenjoy ukacheza. Sasa la kusalenda tu kwamba Simba chezeni mpira. Hii ni haki yenu.
Ndio mashujaa aliamua kusalenda.
Mashujaa. Ndio jana nilikwambia kwa kudhulumu, lakini bahati nzuri Mungu akasema kwamba hawafai hata kudhulumiwa hawa. Hawa ni haki tu wanakufa.
Ila mlikuwa mmejipanga hadi kudhulumu.
Yaani kwa namna yoyote Ndio nikajua kwa nini wachezaji wa Simba baada ya Yanga kufa goli 3 na Dodoma Jiji wakashangilia sana.
Kweli hata mimi nimeona jana, kwa nini walishangilia jana?
Walishangilia sana kwa sababu walishajua kwamba sasa tunakuelekea ni kwenda kutoa onyo.
Onyo.
Ni onyo ile.
Onyo mna
Ule uwanja tangu amekwenda Jamhuri hakuna mtu aliyepata pointi pale. Ni Simba tu ndo kaenda kuchukua pointi 3 pale kwa magoli mengi. Simba mechi 2 goli 7.
Mechi ndio, mechi 2 goli 7 hapa akafa mtu goli 4, kule kafa goli 3. Chama ndani ya nyumba.
Na jana wale wamesalimika kutokufunga goli nyingi kwa sababu ya Chama kutangaza yeye uraia yeye muha nyumbani pale. Mtu nyumbani anafanya ubaya?
Ndio ule kashafanyia ubaya yule.
Nani?
Magoli gani?
Ile kuwaonya. Yaani ile ni kuambia jamani nimekuja kwenye ardhi ya baba yangu na mama yangu, hapa mimi ni nyumbani.
Ila ile kona goli.
Nani?
Kona goli.
Mimi nakwambia yule mtu ana balaa. Wakati anasema Mwenyezi Mungu kaumba viumbe vinne tu, watu wengi hawakunielewa.
Ila kweli mimi mwenyewe nimekuelewa.
Hamkunielewa.
Mimi sasa ndo nimekuelewa jana. Yaani
Mwenyezi Mungu aipendelea sana Afrika, katuletea Mwamba Lusaka kutoka Ndola kuja hapa Tanzania. Yule binadamu wa peke yake blaza.
Golikipa kaning'inia yuko chini.
Na sasa hivi inakadiriwa kwenye miaka 25 26. Atakapofikisha 30 na kwaje?
Yule ana miaka 25 26.
Sasa hivi anakadiriwa wataalamu. Alafu kuna mtaalamu mmoja anasema ana macho ya kuona uono wake. Akasema kama igo. Akasema na uwezo wa kuona umbali kama igo. Igo anaweza kaona hapa mpaka Kisarawe. Unajua eh?
Shemeji mtaalamu kweli kasema au unanipanga?
Sasa sio mimi mtaalamu wa viumbe. Shemeji na mimi mtaalamu wa viumbe.
Wewe sio mtaalamu wa viumbe.
Ndio nakwambia mimi nanukuu kwamba ana uono wa kuweza kuona kama igo.
Mmeenda kumpima wapi?
Ndio tumuulize yule profesa wa Marekani wa chuo kikuu hapa Marekani kwa nini kazungumza hayo. Lakini kwa kweli jana tumeona burudani kubwa, ni mpira mkuu umechezwa na haya tunastahili kuwapongeza, hasa mwalimu nimpongeze sana. Jana ndio Steven Barker jana nimethibitisha ni mwalimu wa ukweli.
Steve Barker.
Viongozi wa klabu Simba mvumilie hata miaka 5 10 wampe tuweze kupata kitu cha maana zaidi kutoka kwake. Kwa sababu sababu anakwenda kuifanya, nikasema kweli Kaburu ana roho ngumu.
Sababu gani?
Si unaona katoa watu wanne, kapiga watu wanne. Ile sababu ilikuwa watu wanne inakwenda kutafuta goli la tatu, anakwenda kutafuta goli la nne. Chama naambia jamani, hapa nyumbani. Msinizalilishe, hapa ni nyumbani.
Shangazi zangu wajomba wale pale.
Shangazi zangu wajomba wako pale. Na ndio maana ile zawadi kamwachia mjomba wake na nani na Kagoma.
Zawadi gani?
Wale mbuzi wawili na kondoo. Sikapewa mbuzi wawili na kondoo pale. Shida shemeji, mpira ukiisha pia umefunga vitu vyombo vyako, umezima TV. Kaa mpaka mwisho, kuna vitu vinapatikana.
Na sio hiyo, inabidi nibadilishe hadi TV ninayotumia.
Una TV. Mimi sina kueleza ukweli.
Ndio.
Mimi nakuona una TV. Hebu kaguse. Gusa TCL gusa.
Ndio.
Hitachi wale waguse, alafu utakuja kuniambia.
Hivi ndio vitu vinapatikana kule sasa.
Bila wewe shida kwamba wewe shida yenu mpira ukiisha tu bia bia bia.
Kuna mbuzi wawili na kondoo wawili.
Na kondoo Kagoma.
Kapewa mjomba wake Kagoma.
Alafu anakuambia Tanga anakwenda kutangaza kabila kwa sababu Tanzania nzima yeye hapa ni nyumbani. Kila mkoa anakwenda anakuambia kabila lake. Ndio binadamu wa kwanza duniani kuwa na kabila 25.
Nani wewe?
Chama.
Chama na makabila 25.
Anasema ana kabila zote za mikoa ya Tanzania yote, kila akienda anaweka.
Yani akienda hapa Mnyamwezi, Mluguru.
Tena akienda Usukumani na jina lake sawa sawa kabisa, kwa sababu lote ni jina la Kisukuma lote ni.
Lipi?
La Clatous Chama. Lote la Kisukuma lote. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Ila waga hamtaki kukaa nyuma mashemeji zangu.
Kwa sababu tukaje nyuma?
Mmeamua kumpa ile jina kwamba lote la Kisukuma.
Lote ina tafsiri lote. Ukienda Usukumani jina hilo lipo.
Ile goli lake la pili umeliona lakini?
La mguu mfupi kwa kushoto. Ndio nakwambia sio yule, sio binadamu wa kawaida yule.
Ndio.
Kwanza angalia kwenye, usiangalie ile goli. Engo aliyokuwa alivyokwenda kuchukua ule mpira.
Alopigia yani.
Kwa sababu kama anataka kwenda kama anataka kumfuata linesman, kama anataka kwamba anamuuliza linesman unaniita. Maana anarudi katikati anakuja kuweka kushoto na mpeleka kwenye 90. Kile kiumbe kingine ninapozungumza kwamba Mwenyezi Mungu aumba viumbe vinne, mimi nilikuwa sibahatishi.
Sasa mbona alipokuwa Yanga alikuwa achezi hivi?
Ni aina ya uchezaji. Kwa nini unajua? Ile type. Ile type ile.
Ndio.
Unanielewa? Kuna mfumo mchezaji anaweza kumkataa. Chama kucheza Yanga kwa quality anaweza kucheza hawezi.
Kwa nini?
Hapa pasi moja Kisarawe. Kaikuta Kimbangulile. Chama utamlaumu.
Ndio anapocheza Yanga.
Chama mpira wake ndo kama huu, nipe hapa niguse. Wale wako karibu karibu kama mbwa mwitu. Mbwa mwitu akinyofoa hapa mwenzake anakuja ananyofoa upande Mpaka unaisha ndo kama Chama.
Mpaka unaisha.
Chama mpira wa kwamba wewe nipe hapa, nipe.
Chama anaambiwa na Steven Barker, na Chama atakuwa bora zaidi kuliko miaka yote aliyocheza mpira, kwa sababu mwalimu amempa nafasi moja kwamba ndani ya uwanja ni namba moja tu ndio uhusiki nayo.
Ipi?
Ya golikipa peke yake. Chama anaambiwa ni namba moja tu ambao hutahusika nayo ni ya golikipa tu, lakini namba zote zilizobaki zote za kwako. Ndio maana unamuona Chama yuko nyuma, mara anakuwa namba 2, mara namba 5, anatoka anageuka anakuja namba 6, anakwenda namba 10 yeye, namba 9 yeye, namba 11 yeye, namba 7 yeye.
Na anarusha yeye.
Sasa mfumo huo Yanga haupo, hawezi kuwa bora.
Sasa Yanga wana mfumo gani mpaka asifanye vizuri kule?
Chalambe inagonga Twangoma, pasi ya pili, ya tatu iko Kigamboni. Sasa Chama hapa katikati anafanya nini? Hawezi kucheza mpira huo.
Ah, shemeji sio kweli.
Sasa mrudishe sasa. Ah, si Chama huyo hapa. Mwambie tunakuwa mechi mbili tatu kawasaidia Yanga uone.
Au yule tu akukunjua alivyoenda kule.
Yule atakuwa kama fundi saa. Ulishawahi kumpelekea fundi saa?
Juzi tu tumepeleka kwa fundi.
Sasa saa ikimshinda anakuwaga ana miwani ya jicho moja. Anakuwa anachungulia utumbo mnene au mwembamba. Unaelewa? Fundi saa kujua hivyo kashashindwa. Ukiona akachukua miwani kaweka hapa hivi, anaicheki saa, ishashindikana mwisho wa siku. Angalia kila kitu atakachokuwa anatoa kwenye saa, anavuta draw. Kila atakapokuwa anakitoa kila anadumbukiza kwenye draw. Hapa nakwambia vimeharibika hivi. Hatupi chini ndio mpeleke Chama, lakini kwa sababu haina uchezaji ule. Ule uchezaji sasa hivi ndio mfano. Na mwalimu kashagundua kwamba Chama ili awe bora zaidi ni kumwambia namba moja tu asihusike nayo ya golikipa kwenda kudaka. Na zingine zote za kwake. Ndio tunaona Chama tangu amekuja Simba hajawahi kutupa kitu kikubwa kama alivyotupa mwaka huu. Ndani ya miezi 6 ikafanya mambo makubwa sana.
Kwa hiyo yule Mpanzu uliyesema kwamba hafanyi vizuri kwa sababu anataka aende Yanga, umemuona lakini?
Mimi yule mtu simkubali. Haki ya Mungu na hapa kwa Mungu wangu aliniumba na leo Ijumaa, kama ningekuwa na nafasi kwenye klabu ya Simba nilikuwa namuuza Mpanzu. Dakika moja tu nilikuwa namuuza.
Kwa nini?
Hana impact na Simba.
Wewe.
Hana.
Magoli yote ya Chama anasifiwa anatoa yeye.
Akishafanya hivyo moyo unaanza kumuuma, afanyi tena. Mwangalie akishatoa pasi moja ndio kashatoka kwenye mchezo anaanza kujuta. Vitu gani anavyokumbuka mimi siwezi kujua nani. Mimi miongoni mwa mchezaji ambaye natamani mimi kumuuza sasa hivi na kumuuza kama soko ni Mpanzu, mimi Simba kumtoa.
Wewe shemeji utakuja kumuomba msamaha wewe.
Siwezi. Labda aende Yanga akirudi. Nitamwomba msamaha.
Aende Yanga hapo.
Akirudi.
Kwa hiyo unahisi shida ni nini?
Nani? Ah, binadamu kila mtu ameumbwa na mapenzi. Hakuna binadamu asiyependa kitu chochote duniani, hamna. Kuna mwingine anapenda, ujakuta mtu anatafuna mkaa tu.
Huyo mimi sijaikutana.
Yupo mapenzi yake hayo.
Anatafuna mkaa.
Anatafuna mkaa tu, ndio mapenzi yake anapopenda. Asipopata mkaa anajisikia yuko ovyo. Ndio kama yule mimi yani kwa kweli mtanikata kichwa, mtaniua.
Unataka kugombana na Doto.
Potelea mbali. Ile kesi kila mtu anapenda mchezaji. Sisi tunaona wanaume wanaingia kwa. Angalia sabu ya jana. Ile mwalimu jana kanikosha sana.
Selemani.
Kamuingiza Selemani mwalimu.
Ndio.
Kamuingiza Kante.
Ndio.
Kamuingiza Aula.
Ndio.
Sawa.
Na Mligo.
Katia na Mligo. Nani walitaka kupushi, kutaka kujidanganya wapushi. Wapiga ngoma moja imekwenda kugonga mwamba, akamwambia haina shida. Kuna mtu mmoja akaenda kuatisha kagongesha mwamba, akamwambia na hizi tunazijua. Kagongesha mwamba mmoja afa akagolini kwao dakika 9 zimeisha. Wewe Simba, yani Simba jana nimeiangalia kwa kuburudika kwa ufasaha mkubwa. Simba ni timu ngumu. Simba ni timu ngumu. Asikudanganye mtu yoyote, Simba ni ngumu.
Ya kugonga mwamba sijaelewa.
Sasa hivi Simba wale wanaufinya ule uwanja, wanautanua wenyewe kwa wakati wanaotaka. Kwamba sasa tunautanua uwanja, pasi nyingi kuanzia golini pale. Kurudi kuanzia 18 kurudi kwenye goli. Simba hakupi mwanya wewe kupiga. Labda upige kwenye 18 au 30. Lakini kwenye eneo lao hakupi nafasi Simba kupiga mpira. Alafu wao wakishambulia wanashambulia kwa namba kubwa zaidi ambayo wewe mwenyewe kuizuia ni ngumu. Kuizuia ni ngumu.
Sasa zibaki
timu gani unaiona wewe ngumu zaidi unipe alafu uwe mfano?
Yanga.
Watu wanashangilia sana mpaka leo, unazungumza habari gani? Sasa tuna goli ambalo linazungumzwa dunia nzima. Lakini yani Chama rafiki yangu. Bwana, kwa nini tusimtafutie binti tukamwozesha hapa Tanzania?
Sasa hiyo kazi tukuachie wewe.
Lakini kuna mtu kajitolea, kuna dada mmoja kajitolea anataka bebe mimba ya Chama.
Dada mmoja.
Kuna dada mmoja kajitolea, atatusaidia sana. Tupate ile mbegu.
Sasa shemeji, pointi zibaki hizi mbele ya yule ambaye anaongoza ligi pale.
mbili
Yanga huyo hapa, wewe huyo hapa.
Sasa hatujawahi kuona ligi ngumu ya NBC tangu tupate uhuru, ni ya mechi 8 zilizobaki.
8.
Hizi 8 zilizobaki ndio mtajua ubaya wa Yanga uko wapi, uzuri wa Yanga uko wapi.
Ndio mtajua ubaya wa Simba uko wapi, uzuri wa Simba uko wapi.
Kwa nini?
Yaani mechi tunaangalia watu wawili tu. Wewe umeona jana Azam alichokifanya? Dakika mbili goli mbili. Hakuna mechi ilinifurahisha jana kama ile Ya Azam.
Ya Azam. Dakika mbili
Goli mbili. Dakika ya 84. Dakika ya 84. Imepigwa kona. Mwanangu asiyekuwa na mashabiki kama Muhimbi kaenda juu kapiga filienda bonge la kichwa. Faisal Salum.
Faisal Salum Potato.
Umerudi amekwenda kuanzisha zimepigwa mbili tatu kaichukua Mkongo. Kasogea nayo kama anataka kudondoka na miguu mirefu hiyo.
Gifte.
Kaipiga ndochi. Imeenda imo.
Mbili.
Na mtu anayemfunga ni mtu ambaye ninamchukia vibaya mno.
Nani?
Si Pamba. Pamba anacheza mechi moja tu katika mechi zote alizokuwa nazo. Anasubiri mechi ya Simba tu. Kwingine kote wanampopoa kama wanampopoa tu.
Kwamba yaani anacheza na Simba tu.
Anacheza na Simba mechi yake ni moja.
Akishamalizana na Simba wanapopoa sasa.
Kamaliza ligi yeye. Ligi imeisha, wanaanza kupopoa, watu wanaanza kupopoa kufanyaje? Lakini tutaangalia burudani hizi mechi 8. Mungu anijalie afya njema nisikose hata moja. Kuna burudani kubwa.
TRA wanakuja.
Yaani Yanga Chobwedo na Chobwedo.
Show za Chobwedo.
Kona goli.
Ni soko na goli tu. Show za Chobwedo na yule Mligo au utaamua wewe kibabage. Weka yoyote au pangeni wawili.
Kwa Simba ngoja, kwa Simba usimhesabu TRA. TRA kufa kwa Simba ni lazima. Ana namna. TRA muhesabu kwa Yanga. Kwa mfumo wa Simba mbwa mwitu unaocheza yoyote yule atabaki mifupa. Mimi nakueleza ukweli. Jana nimeiangalia Simba ni timu ngumu sana. Ni ngumu. Steven Barker ameshaanza kuimarika na kutengeneza timu yake kwa ubora sahihi na anaanza kujiamini kwamba sasa nina watu naweza kutoa watu wanne nikaingiza watu wanne. Ulimuona yule dogo jana alivyoingia?
Nani?
Abraham.
Nimemuona Morris Mzarula.
Morris. Unaweza kumwambia mwalimu mbona unafanya makosa umwanzishe, lakini ukiangalia watu wanaoanza wanaambia Morris kaa kwanza kule kule.
Unasema Morris kaa huko huko tu.
Waache kwanza kaka zako afanye hiyo kazi. Unanielewa? Maema akaimarika akarudi kwenye ubora wake, kakutana mafundi wengine wakubwa. Yaani timu hii sasa hivi unakuwa na mafundi unaangalia kwa sababu gani? Chama rafiki yangu yani atarudi hapa ninamtafuta ataongea mawili matatu.
Chama.
Nitaongea naye mawili matatu.
Wewe hapo. Kweli?
Si rafiki yangu.
Wewe mtafute Chama.
Si rafiki yangu. Yeye mwenyewe
Kwa lazima uniongope ongope.
yule rafiki yangu mimi. Hakuna rafiki yake mwingine yote zaidi yangu mimi yule.
Sawa shemeji, mimi ngoja niende maana na tayari umeshaanza kwenda kwenye ulimwengu wako.
Jana furaha ilikuwa ni kubwa, jana nimeburudika sana, nimeona ligi hiyo ndio
Sema Yanga wameumia ule Chama ule anapofunga yale magoli.
aina ya uchezaji hawawezi kunufaika naye.
Wanaumia.
Sawa, wanaumia ndio, lakini aina ya uchezaji yule hawezi. Yule kama angemkuta Gamondi, angemkuta na Nabi, angenufaika kwa sababu ni watu wa pasi wa kucheza sana.
Nabi.
Chama ni mtu ambaye anahitaji acheze. Chama unajua kama mbwa mwitu. Kangata hapa kaacha, anakwenda kwa golikipa, kwenda kwa Kasali, kwenda kumwambia Kasali uko sawa sawa? Niko sawa. Alipe hapa na anagusa kidogo, anaiacha anatoroka. Umeona mbona yuko namba 9. Akiingia kwenye eneo la mara mbili mara tatu Chama kwenye 18 yako, ujue wewe unauawa. Sasa mpira ule Yanga hawezi kupata. Moja Kisarawe, mbili Mkuranga, tatu si Chamazi. Chama utamsumbua bure. Chama mbwa mwitu kangata kidogo. Yaani mwalimu kashamwambia Steve Barker, akimshamuita akimpiga hapa. Anamwambia sikiliza, namba moja tu utahusika nayo. Ni ya golikipa tu.
Usicheze huko.
Uwe usije. Zote za kwako. Na ndio namuona wakati mwingine anakaba namba 2 unamkuta namba 3, namba 4. Ukimkuta namba 6 anamwambia
Kwa hiyo alikuwa anaitamani Simba kweli.
nani?
Chama.
Si ndio maana sasa au nitoe siri leo.
Toa, toa shemeji.
Nitoe siri.
Toa.
Nitoe siri.
Toa.
Wachezaji wawili hawa wana mapenzi makubwa sana Simba Sports Club. Wa kwanza na Emmanuel Okwi. Kwa sababu wale hawakutoka bila kuomba ruhusa kuaga. Chama tulitengeneza maneno ya kutaka kuwazoofisha Yanga tu. Lakini aliaga kwamba jamani kodi hii hapa.
Mzigo huu hapa huu.
Na mzigo ninao lakini kuna kodi. Mtu anahitaji ni mtu mkubwa. Sitaki nihabiri mahusiano ya nyinyi na huyu mtu. Naomba hata miezi 6 tu. Kaenda Dubai kwa tajiri, wamekaa meza moja, wamegonga kahawa, amerudi, kaambia nenda. Kwa hiyo kule alikuwa tunajua kwamba sisi ukishaisha kule anarudi nyumbani kwake, huyo kaomba ruhusa.
Ndio maana kule alikuwa afungi.
Na ndio naona wana Simba wana shida na Chama. Au yeye alipokuja kulikuwa na shida. Watu zaidi ya kusema tu kwamba bana tumekupokea mwanangu, alafu na kitu kibaya zaidi Chama alichokifanya, anasaini asubuhi, anavuta begi kwenda Tunisia.
Kwa kumbe kumnyie mliwatega Yanga. Ndio.
Sasa
Ndio maana kule alikuwa hata achezi kama hivi. Kule mbio hana mkubwa.
kwa sio tulitengeneza sisi yale kuhakikisha kwamba watu na Tunawatuliza kwanza kwamba mchezaji yule wamchukue namna gani. Mchezaji yote Simba inamhitaji Yanga hawezi kumpata. Ili likubali. Mchezaji yote Simba inamhitaji kwa manufaa ya Simba Sports Club, Yanga hawezi kumpata. Hilo jambo halipo.
Alikwambia nani hivi? Yaani
Sasa wewe niambie mchezaji gani aliyomchukua wao Simba tunamhitaji?
basi shemeji basi.
Huyu aliomba.
Akasema mimi goli julikani.
Huyu aliomba. Na huenda sina kodi tu ya Shabalala. Labda huenda na yeye aliomba ruhusa, hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua yeye.
Sawa shemeji, mimi ngoja niondoke. TRA yao hapa Yanga na JKT, Azam na Mashujaa.
TRA namhurumia.
JKT na Yanga.
Ndio mechi ya kutazama hiyo. JKT na Yanga ndio mechi ya kutazama. JKT na Yanga mechi ya kutazama, Azam na Yanga mechi ya kutazama.
Mashujaa. Hiyo FA shemeji. Kesho kutwa.
Tunakuwa hata kwenye ligi tunapokwenda hizo ndio mechi za kutazama.
Sawa.
Unanielewa? Na kuna mtu huenda wakaanza watu kunikimbia. Unajua kisha kuwa mtu mkubwa, kuna vitu vingine unaviangalia kwa macho, unajua tu kwamba hili jambo mimi nachukua nani shirikisho.
Shirikisho wanachukua.
FA. Kwa mpira ule na mashaka gani sasa? Wewe niambie unamtegemea sana nianze naye nani?
Azam. Azam.
Tena na hamu naye, yeye nitamfuturu. Azam nataka nimfuturu. Azam nataka nimfuturu. Kuna kitu nataka nimfanyie Azam. Labda waje na marefa wao, lakini safari hii yule refa wa jana alikuwa hataki kabisa. Alikuwa hataki, lakini mwisho wa siku akaanza akawa anashangilia na yeye. Yale magoli lazima ushangilie hata kama refa. Lazima ushangilie.
Mchele kitumbo.
Haufai kupiga biriani.
Mimi naenda kufunga. Alisema huyu hapa.
Jana rafiki zako maneno yuko Kigoma na hudumu.
Na Udu aliamka saa 3.
Walivyoamka tu wamemaliza kuna nini wamekwenda uwanjani. Kwa sababu ule uwanja mdogo lazima muwahi kwenda. Na jana watu wote uwanja sisi tuliukamata, uwanja umejaa nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo pale sisi Kigoma ni nyumbani. Kwa hiyo Sheikh Sefu aliamua baada ya kutoka kuswali kaingia zake uwanjani mpaka game imeisha na familia yake wameburudika jana. Kuna mtu mmoja sikia alikuwa analuka sana Shemoshi. Shemoshi kaluka sana ile goli. Kwa sababu Simba alikuwa hajaiona muda mrefu, anaiona kwenye TV tu. Jana aliona live Naona bana.
Ndio.
Kwa hiyo itanifanya hii iniharibie Simba hii inataka kuniharibia maisha. Kwa sababu natoroka kazi na kwenda kuiangalia Simba. Alafu hivi ngoto hivi nani Chagamba?
Wewe utakuja.
Mimi naona kama mbona kama bodi ya ligi wanatuonea.
Kwa nini?
Dakika 90 kama hazitoshi.
Wataka kucheza dakika ngapi?
Dakika 90 unakaa kidogo tu mapumziko, wakirudi mpira umeisha. Watu kiwa haijaisha ndio inaanza. Si unajua Pepsi baridi ikibaki ya mwisho.
Yeah.
Ndio mpira wa Simba.
Wewe unataka mcheze dakika ngapi?
Hata 120 tuburudike sana.
Yaani nyie ligi wewe unacheza dakika 120.
120. Yaani mechi yote tunakuja kucheza na Simba tucheze 120. Watu tuna kiu ya kuangalia timu yetu. Starehe na katika mapema dakika 90 hazitutoshi.
Chezeni nyie kwa nyie sasa kama mnataka dakika 120 hizi timu zingine hazitaki.
Waturuhusu kwamba baada ya mechi kuisha dakika 90 na Steven Barker aingize timu nyingine ya timu mbili tufanye mazoezi kuliko kitu kinachofanyika inakuwa tunalaumu TV kwamba labda imetukatili, kumbe dakika zimeisha ni chache. Ili nifikishie
Sasa hivi unakula baada ya mechi sasa hivi.
na sana sana. 120 tuburudike, tunaona kama tunadhulumiwa. Kwanza tuwatendee haki mashabiki wa Simba.
Ndio.
Burudani tunayoitoa inakuwa na muda mfupi, haikizi kwenye kiingilio chao wanachokitoa sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Sio, umeelewa?
Ndio.
Tuongezewe dakika, yani wajue kila timu inayokuja au la, baada ya mpira mashabiki wasitoke. Inaingia timu ya Simba ya Simba, tunagawa huku na huku, tunaendelea na burudani. Kwa sababu inakuwa mapema sana, jua bado halijazama, sisi tunakwenda wapi sasa? Sasa watutafutie kwamba Simba akicheza jua halijazama hizi za saa 10 hizi. Bora hata usiku tunaweza kutoka kwenda kulala, au sio? Lakini ya saa 10 tunaenda wapi sasa?
Mnaenda wapi wakati mechi ndio imeisha?
Saa 10 watupe 120.
Piga mpaka saa moja moja hivi.
Hata saa 2 saa 2 wala mapafu yanafanya watoto wadogo wadogo. Wewe jana Kigoma naisha jua liko juu kabisa vijana.
Bado.
Bado. Sasa hivi Kigoma ndio na sasa anajitahidi kuwahi sana ndio anaamka sasa hivi.
Goli 3. Sasa hivi ndo anaamka. Alafu saa ni ile ile, muda ni ule ule.
Ndio anaamka. Ndio nakwambia saa 1:30. Yaani kweli ndio kawahi sana mpaka wenzake wanamuuliza unaona unawahi unakwenda kuvuna mahindi au kufanyaje kwa sababu kilimo sasa hivi hamna kule.
Unawahi wapi? Sawa shemeji. Naondoka.
Nifikishe hilo, muda wa Simba haututoshi.
Mcheze dakika 120, 90 sio muda wenu.
Bas, bas. Hebu tuwaulize mashabiki, nyinyi mnaonaje? Basi wameshakubali.
Umesikia?
Dafu isipokuwa maji ya kunywa tu.
Alitoi tui.
Jambo jema.
Dafu alitoi tui isipokuwa maji ya kunywa.
Haiwezi kutoa ni maji ya kunywa tu. Unakunywa na kata kiu unaendelea.
Ndio tatuletee kula wake.